Akizungumza na wakuu wa vitengo vya manunuzi vya serikali, amesema migogoro mingi ya kifedha inayotokea inasababishwa na kukosekana usimamizi bora wa fedha, hasa katika masuala ya manunuzi, kutokana na maeneo hayo kukabiliwa na vishawishi ikiwemo masuala ya rushwa.
Sasa kilichobainika katika siku za karibuni ni kwamba bado tuna changamoto katika swala la ununuzi, ambako inaonekana kuna mambo mengi yamejitokeza. Inaonekana pengine moja, kumekuwa na maswali kuhusiana na uadilifu wa watu ambao wanasimamia ununuzi. La pili, inaonekana kama kuna upendeleo katika michakato mbalimbali ya ununuzi ya serikalini.
Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Manunuzi na Uondoaji wa Mali za Umma Zanzibar, ZPPDA, Othman Juma Othman, amesema suala la manunuzi linahitaji umakini, hivyo ni vyema wakuu hao kufanya kazi kwa kujiamini na kutumia taaluma zao ili kuleta mabadiliko katika kutekeleza majukumu yao.
La uadilifu ni swali la kiimani zaidi. Na mtu unapokuwa uko professional unakuwa unajiamini zaidi. Hata haya mambo mengine aje pengine hata kama aje waziri, aje katibu mkuu wa accounting officer wako kutaka kumobu katika mifumo ya kizabuni, basi tunaamini utakuwa unatambua njia nzuri ya kuweza kumweleza at least yeye akajua.
Watendaji hao wamesema kutokuwa na elimu kwa wafanyakazi wa kawaida katika tasisi inawasababishia changamoto wanapotekeleza majukumu yao.
Hizo department washazoea kwamba yeye anakwenda kwa bosi, mimi nataka hichi, anakuletea yeye invoice, tena tax invoice.
Sio accounting officer sasa hivi, lakini ushawahi kuwa accounting officer na kukumbuka ulikuwa ZIPA ukawa accounting officer. Lakini sasa hivi kwa nafasi yako sio accounting officer. Tenda bodi hii ambayo inateuliwa na accounting officer, anateua mwenyekiti, anateua wajumbe wake wanne, mmoja tu ndo anatoka Wizara ya Fedha. Hivi accounting officer hawezi kuifinyanga hii anapotaka yeye, kwa sababu yeye ndo anaiteua.